Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Na mshukuru Mungu kwa wakati mwingine aliyotupatia. Tumepata neema na kibali kingine kupitia madhabahu ya Siri za Biblia kuendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni Siri za Biblia. Leo imempendeza Mungu tufahamu kwa nini tatizo la fedha limekuwa sehemu ya maisha ya watu wengi. Kwa nini tatizo la fedha limekuwa sehemu ya maisha yako, mtu wa Mungu? Biblia imeshaweka wazi kabisa kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, lakini pia Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 kwamba mawazo aliyonayo Mungu juu yetu ni mawazo ama ni mipango ya kutufanikisha. Si hivyo tu, lakini pia anataka tufanikiwe katika mambo yote. Lakini pia tunajua kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Si hivyo tu, bali sehemu kubwa ya Biblia imejaa ahadi za Mungu za kutufanikisha kifedha na mafundisho mengi ya pesa. Sasa licha ya haya yote na ukweli kwamba tumemwamini huyu Yesu, lakini bado maisha ya watu wengi sana katika hali ya kifedha yamekuwa ni magumu. Yaani kila mtu analalamika juu ya pesa, mpaka imefika mahali tatizo la fedha limekuwa kama sehemu ya maisha yetu. Kuna kauli wazungu huwa wanapenda kutumia, wanasema something must be wrong somewhere. Yaani maana yake lazima kutakuwa kuna kitu hakijakaa sawa mahali fulani. Kusudi la mafundisho haya kwenye madhabahu ya Siri za Biblia kwa siku ya leo ni kukuelezea tu sababu ambazo zimepelekea tatizo la fedha kuwa sugu na kuwa sehemu ya maisha yako. Sababu hizi tutazichambua kwa ufupi, moja baada ya nyingine, na na uhakika Roho Mtakatifu atakusaidia uzielewe kwa undani kabisa. Jambo la kwanza ni kukosa maarifa ama mafundisho ya kutumia fedha kimungu. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6a kuna maandiko yanatueleza vizuri hapo, lakini fedha ina kanuni zake na matumizi pia. Hivyo kushindwa kujua kanuni hizo na namna ya kuzitumia hizo fedha kimungu, basi tatizo litaendelea kuwepo tu kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, matumizi ya fedha ya Mungu nje ya kusudi lake. Unaelewa? Kwenye Hagai sura ya 2 mstari wa 8, fedha ni mali ya Bwana, hata ikiwa mikononi mwako bado ni ya Bwana. Kwa hiyo ni lazima uitumie kwa mapenzi yake. Lakini kila pesa anayokupa ndani yake ina kusudi fulani au anakupa kwa lengo fulani. Kwa hiyo wakati mwingine hakikisha unakuwa sensitive kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna pesa ambazo zinapita kwenye mikono yako zinakuwa zina makusudi. Yaani Mungu anakuamini tu, anaipitisha kwenye mikono yako ili ikafanye jambo fulani. Sasa ukiwa hauna ufahamu, unaweza ukajikuta unazitumia nje ya mpango wa Mungu. Hata mshahara unaoupata, hata faida unaoipata kwenye biashara yako huwa ina kusudi kabisa. Mungu akusaidie ulielewe hili. Lakini jambo lingine la tatu, roho ya mpinga Kristo inafanya kazi ndani ya fedha. Moja kati ya vitu muhimu sana vya kufahamu. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Sikiliza. Shetani anajua ukiwa na fedha yeye atakuwa na hali ngumu sana, kwa sababu utaitumia hiyo fedha kuimarisha agano la Bwana, utatoa sadaka, utasaidia wenye uhitaji. Kwa hiyo ameweka roho ya mpinga Kristo ndani ya fedha ili kupinga fedha isiende kwa watu wa Mungu na ili washindwe pia kumtumikia Mungu. Mungu akusaidie sana. Na ndio maana hata wakati mwingine unaweza ukajikuta unaelezea umuhimu wa sadaka na vile ambavyo inaweza ikamsaidia Mkristo ama mtu yoyote anayeachilia kwenye madhabahu, lakini watu wamekuwa na mioyo migumu. Wala wakati mwingine sio vizuri kuwalaumu, ila ni roho ya mpinga Kristo inakuwa imeingia ndani ya watu. Wanaona kwa nini tutoe, wanachukulia kibinadamu, labda ukitoa unamnufaisha huyu. Lakini kama kweli hiyo madhabahu ambayo unataka kuachilia sadaka inakuwa inakulisha kiroho, inakuhudumia, na unaona kabisa unakuwa unaendelea vizuri katika ulimwengu wa roho, ili uendelee kufanikiwa zaidi kifedha na kukua kiuchumi, ni lazima uzingatie swala la kuachilia sadaka yako hapo madhabahuni, na Mungu wa mbinguni ataendelea kukubariki zaidi na zaidi. Hilo ni jambo la tatu. Lakini tatizo lingine ni kukosa nidhamu katika matumizi ya fedha. Kwenye kitabu cha Tito 3 mstari wa 14, utanisaidia ukipata nafasi ya kusoma hapo. Watu wengi hasa waliookoka hawana nidhamu katika matumizi ya fedha mara tu inapofika katika mikono yao. Yani hawana malengo mazuri katika matumizi ya fedha, na kwa sababu hiyo wanajikuta fedha wanayoipata inatumika kienyeji sana, na kwa sababu hiyo tatizo la fedha linabaki pale pale. Mungu atusaidie sana. Jambo lingine ni ufahamu mdogo wa neno la Mungu kuhusu fedha. Watu wengi sana wanayo mistari mingi sana ambayo inazungumzia kuhusu uponyaji, kutoa pepo, na hata imani yao imeongezeka kwenye maeneo hayo na Mungu amewasaidia sana. Lakini kwenye eneo la pesa ufahamu wao ni mdogo sana. Si wengi wanaopata mafundisho katika nyanja ya fedha, mafundisho ya kutosha si wengi. Unamwambia mtu ukitoa ndo unabarikiwa, Hawezi kukuelewa kirahisi, lakini swala la imani ama swala la kutoa mapepo ama kuzungumzia uponyaji, anakuwa na imani kubwa hapo. Haimaanishi kwamba Mungu hawezi kukusaidia. Mungu atakusaidia kwenye eneo ambalo umepata maarifa au umepata ufahamu kuhusu eneo hilo, lakini eneo lingine ambalo haujapata maarifa, Mungu hawezi kuingilia kati kukusaidia, kwa sababu mwisho wa siku hatapata ile status nzuri kwenye maisha yako ili wewe ujue kwamba yeye amechangia wewe kulifahamu hilo jambo. Kwa hiyo hakikisha vitu vingi sana unavifahamu kwenye neno la Mungu, hasa pia kuhusiana na masuala mazima ya fedha. Lakini jambo lingine, kuwategemea wanadamu na wala sio Mungu. Hili ni moja kati ya kosa kubwa sana. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mungu ametoa ole kwa wale wote ambao wanawategemea wanadamu wenzao. Hii pia imekuwa sababu kubwa sana ya tatizo la pesa kuwa sugu. Ni kweli watu wanamuomba Mungu awabariki, lakini mioyo yao inawategemea wanadamu, na tayari ole imeshatolewa kwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu kimafanikio. Jitahidi kuwa makini sana. Na mwisho kabisa kwa somo hili kwa siku ya leo ni laana za kifamilia, kiukoo na wakati mwingine hata kitaifa. Unakuta taifa limelaaniwa, kwa hiyo ni vigumu sana wewe kufanikiwa kimaendeleo ama kiuchumi, ama ukoo wako umelaaniwa, familia imelaaniwa. Kuna laana mbalimbali ambazo wakati mwingine babu zetu, mabibi zetu walikubaliana pamoja na mizimu mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima upate utambuzi ama ufahamu wa hiki kitu ili uweze kutoka kwenye hiyo minyororo. Hapo ndipo utakapopata mpenyo wa kiuchumi. Kwenye eneo la pesa kuna baadhi ya watu wamefungwa wasifanikiwe kifedha kabisa katika ulimwengu wa roho. Yaani hii iko wazi kabisa. Unapambana sana lakini hakuna nafasi ya wewe kufanikiwa. Na hili ni tatizo la kiroho zaidi, na pia wengine ni laana ambazo zinatokana na kushindwa kulijua neno la Mungu. Unaweza ukasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 mpaka wa 60. Ni mistari mirefu hapa, hatutaweza kuwa na muda huo, lakini naomba wewe utafungua hapo na utapata nafasi ya kusoma vizuri kabisa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 mpaka wa 60. Kuna vitu vizuri hapo utaviona na Mungu wa mbinguni atakusaidia uweze kuelewa. Kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu amezitoa. Tukianza na mstari wa 15, neno la Mungu linasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Sasa kuendelea hapo ndo kuna hizo laana zote ambazo mtu kalaaniwa endapo hatafuata na kusikiliza maagizo ya Mungu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini sana mtu wa Mungu. Naomba leo nisichukue muda wako mwingi. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, iwe rahisi sisi kuendelea kukufundisha wewe mahali popote ulipo. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama utakuwa na swali lolote, unatamani ushauri, maelekezo, unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini, lakini pia hata ukatutumia ujumbe mfupi ama ukaungana nasi kwenye grupu la maombi la WhatsApp. Tunafanya maombi asubuhi na usiku kila siku. Hii ni Madhabahu ya Siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Umebarikiwa na Bwana Yesu.